Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumaliza swala ya Ijumaa katika msikiti huu wa Ibrahimu eneo hili la Ganjoni, swala na hutuba imeongozwa na Sheikh Ahmad Lali katika mada yake akigusia na kuwaeleza Waislamu ni mwezi upi uliosahuliwa na wengi zaidi katika mujtamaa huu wetu wa Kiislamu.
Tukiwa katika mwezi mtukufu, mwezi ambao umetuingilia, mwezi wa Shaaban, ameuelezea mwezi ambao watu wameghafilika nao, mwezi ambao watu wameusahau.
Ungana nami usikie baadhi ya maoni yatakayotolewa na waumini waliohudhuria swala hii ya Ijumaa.
Kama alivyosema Sheikh ni kwamba huu ni mwezi ambao Waislamu wengi wanaghafilika na mambo na kutayarisha Ramadhani. Ni kuhimiza tu Waislamu insha Allah taala waweze kufanya bidii katika huu mwezi ili waweze kupata tadrib ambao utawapa bidii zaidi inshallah katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa ujumla ni mada ambao unafaa Waislamu fi dunia wal akhirah.
Cha kwanza, makumbusho tuliokumbushwa kwamba tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhan, naona tumeipokea vizuri na zile pia vitu nasema ni watu wameleta vitu ambao haviko kwenye dini.
Leo wazi yani hii mwezi wa Shaaban, yani watu wajiengage kwenye ibada na nini, na wasiingie katika mabid'a kufanya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya.
Hiyo khutba ni mzuri sana, inatukumbusha tuwe tayari kwa ibada na ni kama warm up kwa Ramadhan. So inatakana usome Quran, ufanye istighfar, uwe umewasamehe waliokukosea, na ndio inatutayarisha kabisa tuwe tayari kwa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan inshallah.
Asante sana. Haya ni baadhi ya maoni ya waumini kutoka katika msikiti huu wa Masjid Ibrahim eneo hili la Ganjoni baada ya swala ya Ijumaa kutamatika iliyotolewa naye Sheikh Ahmad Lali akizungumzia mwezi uliosahuliwa na Waislamu wengi, ambapo amewakumbusha pamoja na kuwanasihi Waislamu kuwa mwezi wa Shaban ni mwezi uliosahuliwa na Waislamu wengi haswa katika kujitayarisha na ibada inayofuata baada ya mwezi huu ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka hapa katika msikiti huu wa Ibrahimu eneo la Ganjoni, nikiamini nawe pia mtazamaji umeifuatilia hotuba hii na umenufaika pakubwa zaidi, ukifahamu ni mwezi upi uliosaulika katika dini yetu ya Kiislamu haswa na Waislamu. Mimi ni kwa wako Mohamed Atibu Abdallah, daima presenter 001 ndio langu jina. Fi amanillahi, nyuma kamera alikuwa Abdul Ghaffar Yusuf Abudi.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.